Fellow Kenyans, there is no single statement that still hits hard like this one that was made by the President of the Republic of Kenya. Remember when he was saying that if I get a chance of becoming the President of this republic, there is no single money that will be stolen. And mark you, imagine the person that said that there is no money that will be stolen, like hakutakuwa na ile pesa ambayo itakuwa itaibwa, is spending 5 million per day. Can you listen to this?
If I get the opportunity to run a government, there will be no corruption because there will be no money to steal, because every coin will be used. There will be no coin that will be loitering anywhere for anybody to steal.
Now, welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your great support. Now, fellow Kenyans, it's a very wonderful day that I'm okay. Let me just say that I'm fine. I hope that you're fine, you're doing well wherever you are. It's good to tell me where you're watching this video from. As I normally say, that feedback is normally the key thing in any form of communication. You can tell me how these videos are reaching you, where you're watching them from. If you're within the country, you can just tell me which part of the country you're watching from, county number or county's name. And if you're out of the country, you can as well tell me which country, look me the code or the flag or even the name of the country where you are. And all is going to be well. Thank you, thank you. God bless you. Asanteni sana for the supporters, those who've been supporting Bonita Media since we started this journey mpaka sasa hivi. I really appreciate you guys. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Let's get our discussion. I've always believed that there is no single statement that will ever go unpunished. Hakuna chochote ambacho utakifanya ama utakisema ambacho kitaenda bila kupokea madhara yake. It will come in a negative way. In other words, I think when we talk about this now, we talk about karma. Karma is always waiting at the door. At the right time, it will always hit. Now, I really don't know why Hassan Omar, that is UDA SG, is really obsessed with Uhuru Muigai Kenyatta.
Lakini kwa sasa adui wetu yule hatupendi, yule ataka kuturegesha nyuma, yule fisadi, yule aliyetangulia kama rais wa jamhuri hii, yule anafadhili upinzani, yule aliweka vikaragosi, yule hakuwa na azma ya Raila, yule hakuwa na azma ya sisi kuendelea mbele, yule aliyotusaliti, yule na watu wake tutawaweka katika kaburi la sahau ili waende huko mbele watokomee, na sisi tuweze kuhakikisha tumeendelea na William Samoei Ruto.
I really don't know what is going on between this guy and Uhuru Kenyatta. Because when you try to look at the way this man is talking, it's like Uhuru Kenyatta really stole a lot of land. Ati, oh, mara sijui waliiba, mara sijui nini, wakati ambapo Jomo Kenyatta alikuwa miaka 80 sijui na ngapi na mitano, itakuwaje mzee wa miaka 85 anakuwa na land kila mahali? Okay, nani alikuzuia? Nani alizuia wazazi wako pengine kuwa na ardhi? Let us just be honest. Sometimes, in as much as you hate somebody, don't show it, like, don't publicly, because, okay, let us look at this thing this way. Hassan Omar is the SG of UDA. He took over after Malala. In other words, he was not the real SG, just like Omam, like Honorable me right now in ODM. Ni wale tu ambao wanachukuliwa, wanaokotwa, wanaambiwa, "Ah, chukua hapa kwa sababu yule ameenda." Because I do believe that the real person, the real holder of that office anapaswa kuchagulia the very first day. That is what I normally believe. The very first day ndio the real owner, the real person is normally elected, appointed or elected. Sasa kama wewe hukuchaguliwa siku ya kwanza, just know that you are an imposter. Just like Kithure Kindiki is an imposter becoming a DP. In as much as Rigathi Gachagua messed up, Kithure Kindiki cannot chest thump that, oh, you know, mimi nilichaguliwa na wananchi kama kuwa deputy. No, you are an imposter. That is the best name to use. You are an imposter in that office. So Hassan Omar is really fighting Uhuru Kenyatta. Na leo nimesikia akizungumza, they are in Mombasa, the issue of title deed at Mama Ngina Drives in Mombasa County. Na nimesikia akizungumza, I would like us to listen to what he said as we continue.
Kila nyumba itajitokeza kwenda kujilinda ili kuhakikisha mafisadi Wale mariginani na wengine wezi wa mashamba, wale waliotudhulumu hawataweza tena kurudi katika uongozi wa Kenya, either directly or indirectly. Sisi tutasimama na William Ruto, tutamrudisha William Ruto two term, na baada ya kumaliza two term ya William Ruto tutajipanga tutaenda mbele namna gani. Lakini wale vikaragosi wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu, kwa Waislamu waliopotea na watoto waliouliwa kiholela, nyinyi si wa kwenda State House. Wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule Shimo la Tewa kwa zile dhulma walizofanya. Kwa sasa adui wetu yule hatupendi, yule ataka kuturegesha nyuma, yule fisadi, yule aliyetangulia kama rais wa jamhuri hii, yule anafadhili upinzani, yule aliweka vikaragosi, yule hakuwa na azma ya Raila, yule hakuwa na azma ya sisi kuendelea mbele, yule aliyotusaliti, yule na watu wake tutawaweka katika kaburi la sahau ili waende huko mbele watokomee, na sisi tuweze kuhakikisha tumeendelea na William Samoei Ruto.
Let's be honest here. I've got two things that I want us to discuss from that statement. Number one, supporting William Ruto is not bad because that is your choice. That is what you've decided that you're going to do. That is the direction that you've decided that you're going to take. You support William Ruto, we have no problem with that. Support William Ruto, mwende mfail naye. If you're failing, you fail together. Because I don't see any possibility of you guys winning the elections. So if you're going to fail, you just support William Ruto. That is the direction that you've taken, you people like Ali Hassan Joho, that is the direction that you've taken with the broad-based issue. We have no problem about that. So why come and tell us that you're going to arrest somebody? So which power does Omar Hassan have to arrest Uhuru Kenyatta? Because according to what he's saying, it's like he's trying to say that we are going to arrest you. They are going to arrest, I think, Matiang'i. They are involving Matiang'i there and Uhuru Kenyatta. That Matiang'i has got no chance of going to State House. The best place that Matiang'i should go is Shimo la Tewa. I've said that you support Uhuru Kenyatta, William Ruto, we have no problem. But watch what comes out of your mouth. Sometimes you normally say that you have the right to remain silent because anything you say will be used against you at the court of law. Now, anything that this guy is saying, you must understand that anything that he's saying is going to be used as a reference. I remember there was a time that he was really insulting Raila Odinga. Can you listen to this? Now, imagine hiyo kiburi haijaanza sasa hivi. Hiyo kiburi ya Hassan Omar haijaanza sasa hivi. Ilianza kitambo. Akaanza kutusi Raila, akafanya nini? And mark you, all these things that are happening today zinafanyika Mombasa na William Ruto yuko hapo. And he's saying nothing. In fact, what William Ruto is doing, William Ruto huyu jamaa ameenda gear 1, gear 2, William Ruto anaongeza gear 3. Akaanza kutusi opposition, hawana agenda, mara sijui nini, mara sijui nini, watalipia. Seriously.
Na msijali na wale. Wale ni watu ambao mnawajua. Wale hawaelewi chochote. Wale mpango hawana. Wale sera hawana. Wale ajenda hawana. Hata akili hawana. Wale msijali na wao. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana jameni? Wale mambo yao ni matusi na ukabila na chuki na kutuita majina, lakini mimi nataka niwaeleze haya yote, kutuita majina, matusi, ukabila haiwezi kututisha, kwa sababu tumeamua Kenya tunatembea kwa pamoja, na kila kiongozi anapimwa sio kwa matusi, anapimwa sio kwa ukabila. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya, na ile mpango ako nayo, na ile track record ako nayo, na ile maono ako nayo. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? And I want to say, without fear of any contradiction, while I am here at the coast, for those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, The people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation. You will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing, I want to tell you, one day, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya, for the hate you are perpetuating in Kenya. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja mutajibu.
You are a leader. All these people are under you. Instead of telling them that no, there's no need of attacking this Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta retired. Let us not attack Uhuru Kenyatta. Let us find ways of solving this problem. How are we going to solve this problem? By doing 1, 2, 3 things, and all is going to be fine. But then you keep on, we unaongeza moto, unaongeza moto, unawaambia kwamba majamaa, kila ambacho mnakifanya ni kizuri. And that is why Omar Hassan is being attacked. That is why inabidi afukuzwe. Hiyo ndio maana itabidi afukuzwe. Unaona, itabidi akijaribu tu kuzungumza hivi kidogo tu, watu wanajua kile ambacho anaenda kusema kabla hajazungumza. William Ruto amenyamaza. William Ruto cannot say anything because these ones are his people. And kama anawaambia nyinyi mseme hivi, mimi siwezi nikasema hivi direct because mimi ni rais, nyinyi muende mkaseme hivi, mimi nitakuja kuattack wale wengine. So you guys attack, it's like he has divided this work. You guys attack Uhuru Kenyatta, and then me, I will attack the opposition because these are the people that tunapaswa kumenyana nao. Are you getting something? That is what I want us to look at. That is the picture that I want us to look at. William Ruto attacks the opposition. Kalonzo, Gachagua, Matiang'i and all those. Omar Hassan attack Uhuru Kenyatta. Do you really think that what is happening right now, it should happen? It should not happen. Sometimes you sit down and you try to narrow what these people are saying or what these people are doing, and what you realize, you realize that these people are messing this country big time. The direction that they've already taken with this country, it is a place of no return. Kama ushai watch, for those who watched the movie Wrong Turn, I think, though it was full of horror, kitambo kitambo wakati tulikuwa tuna watch movie, I used to love watching Wrong Turn. Si kwa sababu ya vifo, but because of the direction that the characters were taking. You just know that, okay, this place is a very dangerous place. This direction is very dangerous. Sometimes huwezi jua kwamba it is the wrong direction. Just like people didn't know when they were electing William Ruto that William Ruto was, tunaweza sema aje? Alikuwa fisi. Alivaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani alikuwa mbwa mwitu. Amevaa ile wimbo ya umevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni umbwa. So that is exactly what people didn't really see what was inside or who this person was. They saw what this person was showing us. And that is why right now people are now seeing the real character of this guy. Can I really know what you think at the comment section? Because, you know, listening to these guys speaking sometimes can really make you ask yourself a lot of questions that which direction are we taking as a country?